Mimi niko hapa kudai haki yangu. Niliajiriwa kama kibarua na ndugu Yeremia ambaye ni fundi wa ujenzi katika mradi huu toka Januari hadi huu mwezi wa sita. Lakini ndugu zangu, cha kusikitisha hadi muda huu bado hatujapata haki yetu. Ina maana kwa maana hatujalipwa toka tumeanza mradi huu toka mwezi wa kwanza hadi mwezi wa sita, sijapewa stahiki zangu. Lakini ukimuuliza fundi kwamba vipi haki yangu, fundi ananiambia mkandarasi hajanilipa, mkandarasi hajanilipa. Hadi tumefikishana kwa mwenyekiti wa kitongoji ili anipatie maslahi yangu, lakini bado majibu ni yale yale kwamba mkandarasi bado hajalipa. Sasa najiuliza mkandarasi atalipa lini? Kila ukimfuata fundi, fundi haeleweki, fundi haeleweki. Watu tumetumia bidii zetu, wengine tumekula kwa mama ntilie, lakini bado hata mama ntilie mwenyewe bado anatudai, maana tulikuwa tunatumia gharama kwa siku. Sasa kama ni mfumo labda basi tujimilikishe basi angalau mali zilizopo hapo, kama ni vyuma tuvingoe basi ili tupate stahiki zetu. Maana hakuna maana yoyote. Sasa kama ni madirisha labda tutoe ili tuweze kupata haki zetu. Ukiangalia watu tuna familia.
Ishu kubwa kabisa kubwa, ninaomba nilipwe haki yangu stahiki. Haki yangu stahiki sijalipwa tangu Januari hadi leo hii, sijalipwa stahiki yote ile. Nimefanya kazi hapa serikali na hii ni mradi wa serikali. Basi mimi nalia na huyu fundi, na huyo fundi kwanza, fundi huyo kwanza, mimi nahitaji mwandishi wa habari kwanza, nashukuru wewe kuja hapa. Sawa, kuja hapa kujua shida tulizonazo hapa sisi kwetu hapa hivi hapa Lugasa. Shida tumeajiriwa, tumeacha familia, leo nara zangu zinakatika hapa hivi. Sawa, watoto wangu hawajaenda shuleni. Sawa, kwa sababu nikijua kama nimeacha kazi kule za kulima, nifanye kazi za mradi hapa nipate hela, wanafunzi waende shuleni, wanangu leo hawajaenda shuleni.
Mimi ndo nilikuwa msimamizi mkuu wa hii kazi. Kazi nimeisimamia hadi tumefikia hatua ya kukabidhi mradi. Tumekabidhi mradi toka mwezi wa kwanza, ilikuwa kwenye tarehe 15 hivi. Tumewakabidhi mradi tukaambiwa kwamba mwezi wa pili tutafanya nini, tutalipwa. Lakini toka huo mwezi wa pili mpaka leo hatujaona hata shilingi 100. Lakini shida ikawa mkandarasi wangu kila ninapoongea naye ananiambia kwamba TEMESA hawajafanya nini, hawajamlipa. Na kweli nilifuatilia, akaniambia hawajamlipa, lakini barua ya malipo injinia wangu aliituma, lakini ile barua hawakuijibu ya malipo. Mpaka dakika hii imefikia hatua mpaka wanakijiji wananibeba, kwa sababu mimi ndiye niliyekuwa msimamizi wa hii kazi, wananifahamu mimi, hadi wengine walikuwa wananifuata nyumbani, wanahitaji nini? Malipo ya fedha kwa ajili ya kazi hii niliyokuwa nikiwaajiri mimi. Mpaka dakika hii hadi mwenyekiti wa kitongoji akanipigia simu, ananiambia ndugu yangu, umefikia wapi? Kwa sababu miezi 6 hii imepita mpaka sasa na mimi napelekwa. Nikamwambia hata mimi sijajua kwamba hiyo hela itatoka lini. Ndicho kilichopo, hela watalipwa kama hiyo hela itakuwa imefanya nini, imelipwa.
Kwa majina naitwa Peter Marmo, ni mkurugenzi wa kampuni ya Geotech Company Limited iliyoko jijini Mwanza. Kampuni yetu imekuwa ikitekeleza mradi wa uboreshaji wa miundombinu katika kivuko cha Lugasa wilayani Buchosa. Malalamiko ya wananchi hao wanaotudai ni ya kweli na tupingani nao, na ni kweli kampuni yetu inadaiwa na tumejaribu kufanya jitihada mbalimbali za kutafuta fedha hizo kutoka kwa waajiri wetu, lakini jitihada hizo zimegonga mwamba. Mradi uko chini ya TEMESA, wakala wa vivuko. Tangu kukabidhi kwa mradi huo tarehe 5 Januari mwaka huu, tulipaswa kulipwa malipo ya mwisho ya utekelezaji wa mradi, lakini jambo hilo halikufanyika mpaka leo tunapozungumza hapa ni miezi 6. Tumepeleka malalamiko yetu ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini pia tumefanya mawasiliano na mshauri mwelekezi ambaye ni wakala wa majengo Tanzania TBA mkoa wa Mwanza, lakini pia tumefanya mawasiliano na TEMESA kwa maana ya TEMESA kanda ya Ziwa na TEMESA makao makuu. Lakini kwa huzuni, mawasiliano yetu na TEMESA hakuna hata moja ambalo limeshughulikiwa.
Mpaka sasa tuna takribani barua 5 tulizoandika kwao kukumbushia malipo yetu, lakini hakuna hata moja iliyojibiwa.
Mimi kama mwenyekiti wa kitongoji hiki nimepokea malalamiko ya wananchi wangu ambao kwamba wamehusika kwenye mradi huu wa ujenzi wa kivuko, kwa maana ya kwamba kutopata malipo yao tangu mwezi wa kwanza kufikia mpaka leo mwezi wa sita. Wanadai kulipa mafao yao kwa kazi walioifanya. Lakini cha ajabu, tangu hicho kipindi cha mwezi wa kwanza mpaka leo nimepata shida kubwa sana pale nyumbani kwangu, wakiwa wananchi wangu wanakuja kunitaka na kujua kana kwamba pesa yao watalipwa lini. Lakini cha ajabu sasa, fundi ambaye kwamba aliyekuwa amewaajiri nimejaribu kumfuatia kwa kipindi kirefu sana, kila wakati namwambia kwamba kuhusu wananchi wangu awalipe pesa zao wanazozidai, lakini fundi majibu yake anayoyatoa anadai kana kwamba naye pia hajalipwa chochote kutoka kwa mwajiri wake. Sasa mpaka imefikia hatua kufikia mpaka leo hii ninajihoji sana na kujiuliza kwamba sasa ilitakuweje hili swala mpaka ndio imefikia hatua kama hii. Wananchi wanalalamika sana. Leo asubuhi mwamkia nyumbani kwangu kuja kujua kana kwamba ni kipi kinachoendelea kuhusiana na habari ya pesa ya malipo yetu. Hasa kwa hali hiyo sasa kufikia mpaka sasa hivi mimi kama mwenyekiti wa kitongoji muda huu ninaelekea mwishoni kumaliza muhula wangu. Sasa ninajiuliza kwamba kama wananchi hao wameendelea kuidai serikali na mimi ndio mmoja wapo wa serikali hawajalipwa, je, uchaguzi huu utakuweje? Nitapata kura ama wataacha kunichagua kwa sababu ya kwamba mimi ni mmojawapo ambaye nimechangia kana kwamba wasipate mafao yao? Kwa hiyo mimi ombi langu sasa kwa upande wa TEMESA, ninaomba sana hebu swala hili lishughulikiwe mara moja, wananchi wangu waweze kupata haki zao bila shida.
Sisi tunaingia makubaliano ya kufanya kazi na kampuni na sio hao mafundi bwana, kwa sababu hao mafundi kampuni ndio inajua ina stafu gani wa kufanya kazi. Tayari certificate zake zishawasilishwa na mkandarasi mshauri ziko Dodoma, wanafanya utaratibu wa kumlipa. Lakini ikiwa swali ni lini, kwa sababu ni huko Dodoma kwa wakubwa zangu, sasa hapo ndo kidogo inakuwa kidogo mimi kufahamu ni ngumu.